Hakika ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports. No bla bla, niko na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, lakini kabla sijazungumza na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data bwana, nikwambie tu anatupa nguvu ya kuzungumza ni Sullivan Provost. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Lakini taarifa njema kwa mwanao ambaye anamaliza darasa la saba, Pre-Form 1 inapatikana Sullivan Provost kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Mpeleke mwanao akapata elimu bora. Lakini kama itoshi bwana, mtoto atafundishwa masomo yote kwenye hiyo Pre-Form 1, lakini pia atapata huduma nzuri za michezo pamoja na burudani, lakini pia atafundishwa music pamoja na lugha ya Kichina bure kupitia Sullivan Provost. Tuko na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, uko vizuri?
Mimi niko vizuri bwana Sisco, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Niko okay.
Okay.
Yeah.
Bwana Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, tunazungumza hapa baada ya kutazama dakika 90 katika nusu fainali ya pili.
Naam, naam. Yeah.
Singida Fountain Gate dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo huo umeisha kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kupata matokeo ya kuwavusha kucheza fainali na Yanga. Lakini kabla hatujakwenda kutazama mchezo wa fainali, tutazame mchezo wenyewe wa Singida dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah.
Dakika 90 zilikuwa za aina gani?
Dakika 90 zilikuwa za ushindani mkali na kimsingi ni kwamba walimu walikuwa wamekumbana au kushindana zaidi kimbinu, kwa sababu kama unavyojua vizuri Simba wamesajili wachezaji bora sana wakiungana na wale waliokuwa nayo katika msimu uliomalizika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wana kikosi bora kwa maana wachezaji moja moja kwa kila nafasi, lakini vile vile Singida Big Stars, kwa sababu kwa mujibu wa TFF mpaka sasa jina ni Singida Big Stars, kwa sababu zile taratibu za Singida Fountain Gate bado zinaendelea, sio? Sasa au Singida Big Stars au tukisema Singida Fountain Gate ndo hao hao, nao wamesajili vyema kama unavyojua wachezaji kama kina Maruf Chakei wameongeza nguvu katika kikosi hiki, pia kina Morris Uguchukuchuku wote wamefanya kiwe kikosi kimeimarika zaidi, pamoja na kina Gadiel Michael, kina Joash Onyango ambaye hata hivyo kwenye mechi pamoja na Habibu Kiombo hawakupata fursa ya kucheza kwa sababu maridhiano yao baina ya wao Singida Big Stars na wamiliki wa wachezaji hao Joash Onyango na Habibu Kiombo ambao ni Simba, ni kwamba wanapokutana wenyewe hao wasicheze.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Okay.
Lakini kwa ujumla tu ni kikosi chao kimeimarika zaidi. Sasa kwenye kucheza, kilichofanya kiamue mechi mpaka ikaisha kwa suluhu ni namna tu za kimbinu, kwa sababu Simba waliingia na mfumo wa 4-2-3-1, lakini Singida Fountain Gate, Singida Big Stars naweza nikataja interchangeably, nikataja tofauti tofauti, lakini ndo hao hao wao.
Ndio. Okay. Yes. Ndio.
Mwalimu Van Ploen alipanga 4-4-2, lakini wakati mwingine kwenye kucheza walikuwa wananyumbulika nyumbulika kama vile 4-1-4-1, lakini wakati mwingine ni kama 4-2-3-1 na wao au 4-3-3 kadiri ya mwenendo wa mechi wanavyokwenda.
Ndio. Ndio.
Vivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Simba. Sasa mechi ilikuwa na ushindani mkali na ilikuwa zaidi katika eneo la kati, walikuwa wanarundikana sana pale katikati, lakini kwa ujumla tu Singida Big Stars walikuwa wakizuia zaidi na kufanya mashambulizi ya kustukiza, na kwenye mashambulizi yao ya kustukiza waliokuwa wakiwategemea zaidi katika kusukuma kwa kasi kwenda mbele walikuwa ni Maruf Chake, lakini pia Fans Kazadi Kasengu, lakini pia na wengine wa hapa nyuma kidogo hapa nazungumzia Morris Uguchukuchuku pamoja na alikuwepo Yusuf Kagoma.
Ndio. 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 Ndio.
Of course baadaye walikuja kuingia wengine pia, lakini kimsingi hilo ndo hivyo ndo namna ambavyo Singida Big Stars walifanya. Lakini Simba wao kila walivyokuwa wakijaribu kucheza mchezo wao ambao ni pasi nyingi, pasi za kwenda mbele na kwa kasi, walikumbana na changamoto ya kukutana na ukuta imara wa Singida Big Stars ambao katikati pale uliundwa na kina BMS Kano, lakini pia na mwenzake Abdul Majid Mangalo, huku pembeni wakiwepo Gadiel Michael kwenye nafasi ya beki wa kushoto, lakini beki wa kulia nako alikuwepo, maana kulikuwepo na Gadiel Michael, huku kwingine alikuwa
Okay. Na alikuwa mchezaji ambaye alitoka KMC, Kevin Kijili, yes.
Kevin Kijiri. Sawa sawa kabisa. Wao ndo walikuwa wanaimarisha hii safu ya ulinzi wao katika wale wanne.
Kiasi kwamba Simba walipata shida kidogo, mchezo wao haukwenda vile walivyopaswa kufanya, na kwa Singida Big Stars wao walifanikiwa kwa kufanya hivyo, kwa sababu wao kitu cha kwanza walihakikisha lango lao haliruhusu bao, si ndio?
Ndio. Yes.
Lakini cha pili ni kushambulia kwa kushtukiza, ili wakipata lolote basi waendelee kulinda. Kwa ufupi, wao walilinda zaidi, wao waliamua kuwa second best, kuwa timu ya pili kadiri ya mechi inavyochezwa, wakiwachia mpira Simba kuumiliki zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku naweza kusema walifanikiwa kwa sababu Simba hawakufunga bao na wao hawakufunga, lakini ikaja kuamuliwa kwa matuta kwa mujibu wa kanuni za michuano hii kwamba baada kukitokea sare ndani ya dakika 90 au suluhu, kinachofuata ni mikwaju ya penalty, ndio ambayo Simba ikaivusha na hatimaye kuingia fainali ambayo watani zao wa jadi Yanga walishatangulia kwa kuifunga Azam.
Ndio. Okay.
Yes.
Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, umezungumza kwa ujumla kwamba dakika 90 zilikuwaje na umetoa pia sababu mbili tatu ambazo zilikuwa mambo yakawa vipi na umezungumza hapo nini ambacho sasa kimesababisha Ramadhani Mbwaduke mzee wa data ndani ya dakika 90 hizo si Singida wala Simba hakuna aliyopatikana mbabe kwenye dakika 90.
Yeah. Yeah. Yeah.
Shida, matatizo kubwa ama nini hasa ambacho kimesababisha?
Kama nilivyotoka kuzungumza awali, unajua Singida Big Stars, Singida Fountain Gate.
Okay.
Inanisumbua sijui lipi. Anyway, tutamke lipi, labda uniruhusu wewe sasa.
Naam, Singida Fountain Gate.
Maana ndo zile zile sawa. Singida Fountain Gate kilichowapa ujasiri kwa mwalimu Van Ploeg kuamua kuzuia zaidi ni kama ifuatavyo.
Ndio.
Kwanza, wao wana wachezaji wawili pale kati ambao katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara walifanya vizuri sana katika majukumu yao ya kiulinzi. Pili, hapa nazungumzia sasa BMS Kano pamoja na Abdul Majid Mangalo. Pili, walikuwa wanacheza na Simba ambayo wao waliamini na ndivyo ilivyo, inafahamika, wana viungo ushambuliaji wakali sana na ni wengi kiasi kwamba yeyote akipangwa huwa ana uwezo wa kuleta madhara kwenye lango lenu.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, kwa haraka haraka, kabla hata mechi kuchezwa, tulikuwa tunazungumza hapa viungo wa ushambuliaji wale ambao kuanzia katikati ya mstari wa uwanja Simba inaposhambulia wanaongeza kasi na kulifikia lango lenu mfululizo.
Ndio.
Saido Ntibazonkiza hapo utamtaja Leandre Wile Onana Esomba, utamtaja Kramo, sio?
Somba, yes. Ndio.
Utamtaja Clatous Chota Chama, utamtaja Moses Phiri, utamtaja Peter Banda, utamtaja Kibu Dennis, utamtaja Jimson Mwanuke.
Yes. Kibu Dennis. Ndio.
Hawa wote hawa wanakuwa ni supportive strikers wanaposhambulia, yani wao wanakuwa ni washambuliaji wasaidizi kwa sababu ni viungo wa ushambuliaji.
Ndio.
Tunapozungumzia washambuliaji hapa tunamzungumzia Jean Baleke, tunazungumzia John Bocco, tunazungumzia Shabani Di Chilunda, tunazungumzia Mohamed Musa kama unamkumbuka yule dogo.
Ndio. Yes.
Sasa katika unapocheza na timu ya namna hii ambayo labda sikufafanua zaidi, Kramo ametoka katika klabu ya ASEC Mimosas, ameiwezesha kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, mpaka wanamaliza mechi 10 za kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka wanafika hiyo nusu fainali. ASEC walifunga mabao 8, 4 kafunga Kramo. Kwa hiyo ni kiungo mshambuliaji ambaye 50% ya mabao ASEC Mimosas aliyefunga yeye. Onana Esomba. Onana alikuwa katika klabu ya Rayon Sports ya Rwanda.
Ndio.
Ndiye mfungaji bora ligi kuu ya Rwanda akiwa na mabao 16. Ametoa pasi saidizi za mabao 10.
Ndio.
Amechangia mabao 26 kati ya mabao 45 aliyofungwa na Rayon Sports.
Ndio.
Kuna siku tulisema 42, ilikuwa sasa ni 45. Ambao ni mchango wa takriban asilimia 57.7777, around asilimia 58 kwa mabao kwa Rayon Sports.
58. Ndio.
Unazungumza hapa nani mwingine? Clatous Chota Chama katika ligi kuu Tanzania bara katoa assist 14, kafunga magoli 4, pasi saidiza pasi kabla pasi saidiza mabao 14. Maana yake kachangia mabao 32 kati ya 75 ya Simba Chama. Moses Phiri kacheza mechi 18 kafunga mabao 10, pasi saidizi mabao 3.
Ndio.
John Bocco kacheza yeye mpaka ligi inakamilika kafunga mabao 10, katoa pasi saidizi ya mabao 1. Unamzungumza mwingine nani tumemtaja? Onana, Kramo, unazungumza Moses Phiri nishamtaja, Chama nishamtaja.
Chama. Okay.
Peter Banda hakuwa na idadi kubwa ya mabao.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis Prosper yeye katika ligi kuu Tanzania bara hakuwa na rekodi kama hizi za wengine kwa sababu alifunga mabao 2, alitoa assist 3, pasi saidizi za mabao 3.
Ndio. Okay.
Mchango wake zaidi huwa pale Simba inaposhambuliwa. Kwanza anaposhambulia ana kasi sana, anawavuruga wachezaji wa ulinzi wa timu pinzani, lakini wanaposhambuliwa yeye mara moja anabadilika na kunyang'anya mipira, yani jukumu la kulinda analifanya kule kule juu.
Ndio. Ndio.
Combination yao hii, Jean Baleke yeye, maanake sasa tukitaja na washambuliaji sasa. Jean Baleke yeye mechi 9 za ligi kuu Tanzania bara kafunga mabao 8.
Ndio.
Kwenye kombe la ligi ya mabingwa kafunga mabao 4. Chama ligi ya mabingwa Simba imefunga mabao 11, yeye kafunga mabao 4, assist 1.
Ndio.
Hasa katika namna hii lazima unapocheza na timu kama ya Simba, timu inayocheza dhidi ya Simba, benchi la ufundi lazima lifikirie namna gani ya kukabiliana na wachezaji wa namna hii wa safu ya ushambuliaji ya Simba.
Ndio.
Ni kali sana. Ndio maana kwenye ligi kuu Tanzania bara walifunga mabao 75 ambayo ndio magoli mengi kufungwa katika ligi kuu.
Ndio.
Wao ndo waliongoza.
Okay.
Wanaofuatia walikuwa Yanga. Unajua walikuwa na magoli mangapi? Ambao ni mabingwa, walifunga mabao 61.
Okay.
Tofauti hapo unaona mabao 75 kwa mabao 61, tofauti mabao 14.
14.
Wao Singida walimaliza wanne, walifunga mabao 35.
Ndio.
Simba ilimaliza ya pili ya mabao 75. Angalia tofauti ya mabao kati ya Simba na Singida Big Stars. Tofauti ni mabao mangapi? 40.
Okay.
Sasa ndo unakutana nayo, lazima uwe na mpango kazi. Mwalimu Van Ploeg na benchi lake la ufundi kina Matias Lule. Hapa nilikuwa nataja sababu ya pili, lakini nairudia ile ya kwanza kuifafanua zaidi.
Yes.
Kilichowafanya wacheze walivyocheza, wao wanaringia au wakati BMS Kano katika ligi kuu Tanzania bara ndani ya Singida Big Stars, Fountain Gate, yeye amecheza dakika 2200, zaidi ya dakika 2000, akawa ndio kinara ndani ya Singida kucheza mipira ya juu.
Fountain, yes. Ni sawa.
Alicheza mipira 82, yani mipira ikija ya juu anaicheza.
Okay.
Halafu Abdulmajid Mangalo yeye alicheza dakika 1100 kwa sababu alicheza mechi 14.
Ndio.
Yeye mipira ya juu aliwini, maana nilihitaji 82 ameicheza na kuiwini huyu BMS Kano. Yeye Mangalo aliwini mipira 19. Kwa hiyo wale wawili wale kwa pamoja waliwini mipira 101 ya juu.
Okay.
Yaani hapa nimekutajia tu eneo mojawapo la umahiri walilokuwa nalo hao wawili wachezaji walinzi wakati wa Singida.
Ndio.
Lakini pia walikuwa wazuri katika kucheza ground duels, ushindani wa mpira kwa eneo la chini, tackling, interceptions, kwa mfano clearances. Huyu BMS Kano aliosha mpira kwa mafanikio mara 42, huyu Abdulmajid Mangalo zaidi ya mara 20.
Ndio. Okay.
Sasa hivi vyote hivi mfanya mwalimu aone huu ni mtaji kwake katika kukabiliana na safu kali ya ushambuliaji ya Simba, si ndio?
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ilimshawishi, na kwa sababu anajua Simba ni timu ambayo kama nitoka kueleza, wakivuka mstari wakati wa uwanja wanakuwa kali zaidi, akawarundika zaidi nyuma, kwa maana hawa wawili wakawa wanaungana sasa nao nilokutajia, kwa maana ya Kijiri, Gadiel Michael, lakini viungo wa wakati Yusuf Kagoma pamoja na Morris Uguchukuchuku alifanya vizuri sana akiwa na Rivers United katika majukumu ya kuzuia na kushambulia, wakawa muda wote wako wengi wengi.
Okay. Ndio. Chuku, yes. Rivers United.
Hilo ndo lilisababisha sasa Simba wapate ugumu kufunga kwa sababu ya hii safu.
Okay.
Hata walipokuja kuingia kina Jose Luis Miquissone, hata alipokuja kuingia Fabrice Luamba Ngoma katika kurusha mipira kwa pasi zile za kuruka safu ya ulinzi, zile line za ulinzi, lakini hapa hata alipoingia John Bocco ambaye urefu wake wa futi 6 plus pengine ungesaidia, bado ilikuwa shida.
Ndio. Kina John Bocco. Ndio. Okay.
Mwisho wa siku mechi ikaisha kwa suluhu.
Ndio.
Lakini na wao Singida shambulia yao ya kushtukiza, hata pale nafasi walipozipata hawakuzitumia vizuri.
Ndio.
Wakati mwingine walikosa tu utulivu na umakini wa kutumia hizo fursa. Chakei kuna wakati alikuwa ana overdo, anapitiliza kufanya kwa sababu anaweza manake ana kasi na anachenga, ni mzuri kwenye kudribble, anawapita vizuri, alafu unakuta mwenzake pengine kwa nafasi nzuri ampasia afunge, akataka kufunga mwenyewe. Hapo matukio kama mawili, mpira matukio yake unakwenda nje.
Ndio.
Sasa na Simba wenyewe pia licha ya safu imara ya ulinzi waliokuwa wakilinda kwa pamoja, yani pindi wanapozuia wale Singida, lakini ipo fursa zilipatikana ambazo Simba hawakuzitumia vizuri wenyewe, zikiwemo zilizomkuta Saido Ntibazonkiza hata kuelekea mwishoni mwa mechi zilimkuta mara mbili mfululizo baada ya kuanza kwa kipindi cha pili, hakuzitumia vizuri.
Ndio. Ndio. Yes.
Lakini pia na Jean Baleke naye ilimtokea mojawapo katika kipindi cha kwanza, hakutumia vizuri. All in all, ilikuwa ni mechi ya ushindani sana, mechi ya kimbinu zaidi, ambayo kilichotokea kunishangaza sana, kwa sababu katika mechi ukiangalia muda mwingi migongano ilikuwa mingi katikati, hakukuwa na clear chances za kutosha, nafasi wazi za kufunga.
Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo naona ilistahili hii sare, I mean suluhu ya bila bila, na kisha matuta kuamua mshindi ni nani.
Sawa.
Dakika zinakimbia sana Ramadhani Mbwaduke, kwa kumalizia kwako, nani nyota mchezo kwenye huu mchezo leo?
Yeah.
Kabla sijafunga.
Nyota mchezo kwa mimi naweza nikasema kwa sababu silipigwa matuta. Matuta Simba walishinda kwa sababu gani? Walishinda kwa sababu wapigaji walifanikiwa kuweka mipira wavuni.
Okay.
Si ndio?
Yes.
Lakini makipa wa Singida ziliingia tu kamba. Lakini wa Simba Salim alicheza penalty mojawapo, alafu nyingine kwa kuja kwake pale golini pale ilisababisha wapigaji wengine wakapiga nje.
Ya kwanza kabisa. Ndio.
Kwa hiyo kwa kuangalia hivyo naweza kusema yeye anastahili kwa mechi hii.
Kuwa nyota mchezo.
Naweza kusema ndio nyota mchezo Ali Salum Juma.
Yes. Sawa, nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke mzee wa data.
Yes. Shukran jazila. Asante.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, tumetoka kuzungumza kimichezo michezo zaidi kubwa zaidi bwana. Nikwambie tukutane tena muda na wakati mwingine, kwa heri.